Lakini aya gwaikire rituko ria rero.
Na
Tori omuya kobua barabwo.
ila
Ewiki engima gwetanire na abamino, gwakorire okomocha gochia ase obosio bwa Nyasaye.
sema wema wako zangu
Rangeri Nyasaye.
sina
Bartimayo nigo arangerete Nyasaye. Naomba kinywa chako kinene, nitamke baraka kwenye ndoa yako, nitamke baraka kwenye maisha yako, nitamke baraka hata kwa imani yako.
ila kutoka ila damu yake Bwana kutosha, sifa
Usipotee kama mtu mjinga, kama Abineri. Omba mwisho wako uwe mzuri kuliko mwanzo. Weka obogima bwao ase okoboko kwa Nyasaye. Abamino mbaro baremeirwe.
Nimekuona,
Ring'ana ria Omonene nigo rigoteba ng'a tosaberane intwe ase intwe.
nimekuona,
Nagosoroire aye nomaete eyamate yao emechando egwetera.
kuona, nimekuona,
Yebeke ase okoboko kwa Nyasaye. Hakika bila yeye hatutaweza kwenye hii safari. Kera Abaisraeli baigete ase enyancha, maega ababisa nigo barengo.
nimekuona,
Chinsemo chinsemo nigo ebituma biarenge ebinene, bosio nigo enyancha yarengo, lakini Omonene no arenge amo na abana baye.
nimekuona,
Emechando yarorekanire ase obogima bwaye ere emenene,
nimekuona, nimekuona Bwana,
eng'ana buna enyancha eria abana ba Israeli baroche, eng'ana ebituma biria abana ba Israeli baroche, eng'ana ababisa bari bare kobwatia abana ba Israeli.
nimekuona,
Lakini Nyasaye no arasore amarwaire akobwatire.
nimekuona,
Nyasaye nigo atete kweorokia ase amarwaire aywo. Emechando yakobwatire, Nyasaye nigo atete eorokie ase emechando eywo. Nekero oramorangerie, nekero oramwegene, nekero orarwe obogima bwa asare.
unanipenda Masia, unanipenda, unanipenda
Abange baminto babwatirwe n'oborema,
penda,
babwatirwe n'emetego, bakonyara korwa ororo.
unanipenda, unanipenda Bwana,
Nyasaye nigo atotomete babere babere, erio tonyare gokonyana. Nyora oyo mino oyo nobwatirwe oborema, mobeke ase okoboko kwa Nyasaye.
unanipenda, unanipenda Bwana,
Abaminto abare bakure omoyo ase esabari eye, babeke ase obosio bwa Nyasaye.
unanijali Bwana.
Msalaba wa Yesu, msalaba, msalaba, umenirejesha nyumbani. Msalaba, msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba, msalaba, umenirejesha nyumbani. Msalaba, msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba, msalaba, umenirejesha nyumbani. Msalaba, msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba, msalaba, umenirejesha nyumbani. Twegene tosabe. Omonene Nyasaye, mbuya mono naende mbuya mono ase ekereke. Omonene one rore egepindi togochigoswa, twakwariganirie ase obogima bwaitu. Tochene Tata Omonene one chinkoro chiaito. Otwabere ebibe biaito Omonene oito otwae ogwancherwa gocha ase obosio bwao. Intwe na abanyabibe bogokumia Omonene one. Ekero tokoringoria ayare twakorire na ayare gwatokoreire, ntoisaini korakorokwa abana bao. Omonene one notweirire chinse echi, kwebisa nse ye chimbaba chiao. Yesu omonyamabera amange, nasabire ororere abana ba amabera, otororere amabera twensi, abatwachire bosio bwao, nabari babwate Tata Omonene one nerang'o yogocha ase obosio bwao, Tata Omonene one ande onsi ase bare. Nasabire Omonene one otome abamalaika bao, otome omoika oo Omonene one, obasibore abare basibire Tata, abare babwate emechando ao ao, Tata Omonene one bweorokia ase bare.
Kero barakorangeria Omonene one, Tata Omonene one matao tatineti, nasabire oigwe ekerero kia abana bao, na bonsi abare basangererekanire ense y'obosi bwao Omonene one, na nse ye chimbaratero chiao Tata Omonene one, naye omaete buna bachicha Omonene one, nokogani kwabo naye okomaete Tata. Nasabire Omonene one ekero bagokorangeria goetera amadhabahu aya, nasabire oigwe ekerero kiabo Omonene one, rora omosomba ekero agochi gotenena ase eng'encho y'ering'ana riao, nasabire orusi Tata Omonene one obonene bwaye, obeke obonene bwaye ime yaye Tata. Nasabire omotumeke buna origeti, na twensi otoe amata ake moika, otoe amaiso ake moika Omonene one, erio tonyare kweyarigani chinkoro chiaito Omonene one, tobe tiyari Tata Omonene one gokwarigani ase chinkoro chiaito. Mbuya mono ekiagera kwaigure, otosesenie ekero gochia ase ekende, emechando yaito twasukire gocha ase obosi bwao. Nasabire Omonene one oigwe kare na kare Tata, kora buna origetie se amabera ao na omwana o Yesu Kristo. Natenenire gopinga kera emeika yoria omobe nyacheni ekonya konyemere abana bao Tata oito, twayekanire goetera ase chinguru chiao. Kila ukuta wa Yeriko unaozunguka watoto wako tunawaangusha chini kwa damu ya Yesu. Tunaalika uwepo wako na nguvu zako, na ni katika jina safi la Yesu Bwana tumeomba na kuamini. Amen. Mtumishi, karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa nafasi nimepewa. Naomba niitumie kwa kupitia Mungu. Huyu Mungu ni wa ajabu na atabaki kuwa Mungu. Anayebadilisha watu atabaki kuwa Mungu. Mungu wa Israeli, yeye ni Alfa na Omega. Hakuna chochote kinachomshinda Bwana, bali ni sisi wanadamu tuwe na mioyo ngumu. Lakini Mungu hakuna kinachomshinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuchukue kipindi hiki. Leo nitakuwa na somo. Somo pia vile Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake siku za mwisho kutakuwa na siku za hatari. Hakika naamini ya sasa walio duniani, watoto wa mama, matajiri, masikini, sasa mnajionea Kenya kinaendelea Kenya sasa. Na si Kenya pekee, hata mataifa yote. Sasa nataka kuambia nyinyi Mkristo uliokuja mahali hapa, tafadhali jiandaeni. Yesu anarudi. Haleluya. Mungu mwenyewe akasema katika Biblia, watu watakusema vibaya, watakusengenya na kukupiga maneno, lakini Mungu yeye mwenyewe alitambua ya kwamba ipo siku ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe. So nitakuwa na somo ya siku ya leo vile Yesu siku za mwisho Yesu aliambia wanafunzi wake, kawaambia mimi ninawaambieni pale mbele kutakuweko na siku mbaya sana. Na sasa tunaangalia, tunaelekea sasa, tunajiona sisi wenyewe. Ndio kwa dhambi, toka kwa dhambi, sasa jiandaeni, Yesu anarudi. Mungu mwenyewe anatuambia katika Biblia, habari njema itahubiriwa, ufalme wa mbinguni utahubiriwa. Mtaona vile maneno ni matamu kwa watumishi. Mtumishi anasema anahubiri, unasikia ani amekuguza. Yesu mwenyewe alisema ya kwamba habari njema itahubiriwa kwa kila yeyote aliyo dunia hii, na atasikia. Yule atakayesikia asikie kwa jina la Bwana. Neno la Bwana hakuna mwenye anafusiwa, ni mtu anaamua. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru huyu Mungu ni mwema, yeye mwenye Mungu asiyoshindwa, yeye anayebadilisha ni yeye tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nichukue kipindi hiki kuleta neno la Bwana kwa muda mchache tu, kwa sababu ya masaa. Leo sitakuwa na maneno mingi, leo nitakuzia vile Mungu amesema katika Biblia. Rasta hapa tuliongea kwamba na pia tuliongelea juu siku za mwisho pia. Tukaona vile watu walikuwa wanafanya, waliokuwa pale ndani walibarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Na mimi leo hata Mungu abariki mtu mahali hapa, msichana, mtoto, Mungu amani abariki mtu mahali hapa kwa jina la Yesu. Tafadhali usione hii kazi ni mchezo. Hii kazi si ya mchezo. Hii kazi wahubiri wanahubiri si kazi ya mchezo.
Ni kazi, lazima mtu sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kazi. Hata ukitwa kanisani kukaa, hiyo ni kazi. Kuja kanisani kusikiza neno la Bwana, hii ni kazi. Kazi kwa Bwana. Kuna mwingine hakukuja leo, kuna mwingine ako sehemu fulani anaumia miguu, wengine hawana macho, wako kwa kitanda. Wewe uko na afya, shukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ni asanti, niombe alafu nisome neno la Bwana, alafu kwendapo nitapanua kwa jina la Yesu. Mungu wangu, wewe ni Mungu usioshindwa, mwenye ufalme na mamlaka ni ya kwako. Mwana Mungu, tumekusanyika kama chombo, tuko chini ya miguu yako, tukilimidi jina lako, tukilitukuza, tukitegemea tukulaki mawinguni. Mfalme wa mbingu, ulitupa afya, umetupa macho, umetupa mikono, ukaumba kila mwanadamu aliyo chini ya mikono yako. Mungu amani, ni wewe tu mwenye huruma. Nashukuru kwa kunipa kibali hiki. Nashukuru kwa ajili Mungu amani, umenipa nafasi ya kusimama mbele ya wanadamu ili kulileta neno lako Mfalme. Yeyote aliyo mahali hapa, mtoto, mama, mchungaji, hii neno la Bwana likufungue kwa jina la Yesu. Mungu amani, shuka sasa katika uwepo wa Bwana. Tumekamata maajenti wa kila aina, tumekamata magano ya giza. Kuna watu wanatuandalia sehemu fulani, kuna watu wanataka tusivuke mwaka huu, lakini mwaka Mungu amani tunavuka kwa neema yako. Tunakataa nguvu za shetani. Shetani anaendelea kuinuka kunasa watu wa Bwana wasikuje kanisani. Napinga hizo roho kwa jina la Yesu. Mapepo wanaotawanywa 500, kusanya watu wa Bwana, kusanya ili watu wasione. Wanatuma confusion ya wachawi. Mungu amani, naikataa hiyo confusion. Nakataa ndoto mbaya katika watu kusumbuka usiku. Nakataa maroho ya kila aina katika jina la Yesu. Tunavunja kila magano ya giza. Mungu amani, sasa shukisha Roho Mtakatifu. Naomba nitumie kama chombo katika jina la Yesu. Mungu amani, leta amani sasa katika boma hii. Asante yote ule atakayenisikia sasa. Mungu amani, umponye kwa damu ya Yesu Kristo. Asante kwa ajili utakaponitumia kama chombo. Mimi sina kitu, lakini wewe ndio uko na kitu. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 24 verse 3. Nasi ya kwanza 3. Mathayo Mtakatifu 24 verse 3 chinga cha 3. Biblia inasema ya kwamba hata ilipokuwa wameketi katika milima, hapana, wacha nianzie 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakujua kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaonya Wakristo. Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi wake, angalieni na waambieni, kuna watu watalitumia jina langu kulitangaza. Unafikia wanalitangaza neno la Bwana, lakini si neno la Bwana wanalitumia, ni Yesu, lakini si Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu anasema lazima tufunguliwe macho ndani. Ukisoma ile kitabu cha Luka, Luka pale inasema ya kwamba Mungu anaweza fungua macho ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akasema ya kwamba, akaambia wanafunzi wake, akawaambia, naaminieni na waambieni, mtu yoyote asiwadanganye njia yoyote ile. Kuna mtu tunaweza danganywa, naambiwa tuende pale, unakataa kucha mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia, Yesu mwenyewe akaambia wanafunzi wake, mtu asiwadanganye yeyote ule, mtu asiwadanganye yeyote ule. Watawadanganya kwa jina la Bwana, lakini si kwa jina la Bwana. Mwingine ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni wa uongo. Unafikia wanalitaja neno la Bwana lakini wamejificha ndani mwao. Wengine ako kanisani na hata enda mbinguni, ako kanisani kabisa. Anaenda kanisa miaka 20 years ako kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na ako pale pale asongi na singiziki. Yeye ni mwenye fitina bado. Na yako pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii injili wache kufikie leo. Hii Biblia inasema siku za mwisho vile watu wamekuwa na sasa mahali tuko vile watu wako ni sasa. Mandugu wametukataa. Kama wewe unaokoka sasa unafuatiliwa. Sifikirie ni mchezo, unafuatiliwa. Shetani anaweza fanya chochote kile, aweza ingilia ndoa yako ili kukunasa. Mungu anaweza, shetani anaweza tuma watumishi Aje kwako, lakini ni mtumishi wa uongo, akuconfuse. Ndio maana Yesu anasema kuweni na macho ya kiroho ili muwatazame, ili muwaone. Ndio maana tunaweza waona. Maana Mungu anasema ya kwamba kaa ndani mwangu kila siku ndio muweze kuwatambua watu. Kanisa la Bwana ni maombi na Biblia na kusoma neno la Bwana kila siku. Haleluya. Kwa hivyo ndio maana Yesu akaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni, mtu yeyote asiwadanganye kwa kitu chochote kile. Niendelee kwenda chini. Inasema wengi nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni mtimishwe, maana hayo yanabudi kutukia, lakini yule mwisho bado sasa nasoma 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana taifa na ufalme litapigana. Yesu akaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni. Wanafunzi wake wakauliza Yesu, wakamuuliza Yesu, siku za mwisho zitaonekana aje? Akawaambia, Yesu akawaambia, amini nawaambieni, mataifa yataanza kupigana. Na sasa Kenya tulipo, mataifa yanapigana. Haleluya. Sasa watu wanapigana, dunia inapigana, matajiri wanapigana, Tanzania wanapigana, watu wanalia, watu hawana amani. Kifo kimejaa duniani. Mungu mwenyewe alikwisha kutangaza, akasema, ole wenu mtakaisikia neno langu. Sasa njoo kwa Bwana yeye Mungu aliye mbinguni ili akusaidie maisha yako. Yesu mwenyewe alikwisha kutangaza, akaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni, mataifa yatapigana, mataifa yatapigana, mataifa Amerika, whatever, any country watapigana wao kwa wao. Tumeona sasa unaona Kenya wanapigana, na sasa mwaka tunaelekea utaona vile watu wanapigana, watu vile wanauana kwa mapanga. Huu mwaka sio mchezo. Unaelekea Yesu mwenyewe. Mungu anasema usikirie Kenya. Mungu anasema ahadi zake ni za ukweli na zitatimia. Zinatimia sasa. Ni sasa wewe ukeuke. Ni sasa wewe mwenyewe uamke. Ni sasa uanze kuomba usiku. Kama uko unaomba, anza kuomba usiku. Ombea watoto wenu, ombea ndugu zako, ombea watu wa nyumbani, ili mbali ya Bwana ishukane, Mungu ajulikane yeye ndio Mungu wa Israeli. Ndio Mungu ajulikane. Watu sasa wanadharau Mungu, wanaona kama kwamba Mungu hafanyi. Mungu anafanya. Mungu amekataa kufanya juu yetu maana tumejazwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yes. Mungu amekataa kutujibu maombi yetu. Biblia inasema kitabu cha Isaya, ukisoma pale Isaya 1:14 kwenda chini, Biblia inasema Mungu hatayasikia maombi mengine. Kuna maombi tutaomba hata tuvuke juu, Mungu hayataisikia, maana mikono yetu imejaa damu. Safisha moyo wako leo, Mungu aingie ndani mwako ili akusaidie maishani mwako kwa jina la Bwana ulio mbinguni. Kanisa tunaweza enda, lakini pia Mungu anatazama matendo yako na vile una react. Na vile hata pia nje unaonekana. Tusionekane hapa kanisani tuko wazuri, lakini pale nje ni watu wabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kutengeneza njia mzuri, anza kutengeneza njia zako ndani mwako we mwenyewe. Jiulize, kuna mahali nakosa. Kila mtu kuna mahali anakosa. Mwambie Mungu, nisamee mimi mwenye dhambi, na wenda nakasirika, wenda na mtu ni maneno ya mshenee, wenda nasikianga wivu kitu fulani, kuna kitu sikii vizuri, ambia Mungu. Mungu ndiye anajua siri zako. Maana Yesu akaambia wanafunzi wake, hiyo ukisoma Mathayo 28:11, njooni kwangu nyinyi msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Msichukue mizigo kwa waganga, msichukue mizigo kwa maadui wenu, leta mizigo kwa Bwana. Bwana aliye mbinguni ndio mizigo yenu mtaleta kwake, si kwa wachawi, si kwa mandugu zako, si kwa mume wako. Mume wako hatakusaidia, atakudharau. Watoto wako hawatakusaidia, watakudharau. Ndio maana Yesu akasema kitabu cha Yeremia 17:5, akasema ya kwamba anayetegemea mwanadamu amelaaniwa. Kuna watu wanategemea wanadamu. Hata mtoto wako usimtegemee, tegemea Bwana aliyokuumba. Bwana Yesu asifiwe. Tegemea Mungu aliyo mbinguni. Aliyokuita hii dunia ni Mungu aliyokuumba.
Biblia inasema sisi ni wadada, huyu ni dada yangu, huyu ni ndugu yangu, ni vile hapa duniani tuko na Yesu akasema, wakati Mungu akasema kwa wanadamu tumekuwa na tamaa, akasema wacha muoane, wacha mchasane dunia. Lakini Mungu mwenyewe afurahi si kitu. Hata tukija kwenda mbinguni tutakuja watu kuwa watu wa ndugu, kwa sababu ya dhambi ya wanadamu. Adamu na Eva walikosea pale shamba la Eden. Adamu na Eve hawakusikia masharti ya Bwana. Mimi mwanadamu sikusikia masharti za Bwana. Sasa ndio maana tunateseka hadi sasa. Haleluya. Wacha niongeze kwenda chini. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme utapigana na ufalme utakuwa na njaa na matetemeko wa nchi na mahali hayo yatandio mwanzo wa utungu. Yesu akasema mataifa yatapigana na mataifa yatakuwa na njaa. Sasa mahali tumefika kuna takuweko na njaa. Na hata sasa hivi ukiangalia hata sasa ile kango sema tabage sile tuma. Sasa kwingine nimeanza kuona, lakini vile hata hii jua ilipiga mahindi zingine hakuna. Hakuna watu sasa wanalia njaa, hakuna pesa. Watu tunasumbuka, tunaragaya. Mtu unaenda, mtu anaweza tafuta pesa. Sasa watu wanafikiria pesa kuliko Mungu. Watu walikuwa wanamtumaini Mungu wamemwacha Mungu. Rudi kwa Mungu. Mungu ndio pesa, Mungu ndio mali. Mungu anakeuza mtu, anamtengeneza, unakuwa mtu wa maana kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri jamani. Kwa jina la Yesu. Piga makofi mazuri jamani. Sasa kama watu kuna kitu hawajui, huyu Mungu ndio tajiri. Anasema yeye ndio pesa. Hata ukisoma ile kitabu cha Zaburi, vyote vilivyo duniani ni vya kwangu, mali na nchi na duniani ya kwangu. Sasa tutakimbilia nani? Hata Yesu aliulizwa akasema, mimi na nyumba yangu namtumikia Bwana. Wewe mtumikie Bwana aliye hai. Usitumikie vitu vingine, mtumikie Bwana aliye hai, aliyokuumba, aliyokupa macho, aliyokuchagua. Wewe mtumikie huyo Bwana aliyokupa sabato njema. Kuna wengine hawajui sabato, wanaona kama ni sawa, wanaona ni siku tu. Wanasema hata mimi nikiweka Jumamosi, nikiweka hata Sunday nitaabudu, nikiweka hata siku ya Monday nitaabudu. Watu wanapusa tu, lakini Mungu kweli aliweka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumalizia. Biblia inasema wakati huo watawasaliti na nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukua mataifa yote kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya jina yangu. Mungu amesema katika Biblia watakutukana, utawawa kwa ajili ya jina la Bwana. Mama, wasa nisikilize vizuri sasa, kwa jina la Bwana. Haleluya. Tutapigwa kwa jina la Bwana. Wakati umeamua kuokoka, wewe jiandae hata kuwekwa jela. Maana utaenda mahali uombe nyoka ya mtu ikufe, ule mtu akutafute. Hata sasa kuna mtu anataka, anasema hati anataka hati yeye anataka kutufuatilia hati atuweke jela. Na Kenya anatufuatilia hatujui ni nini. Lakini kwa jina la Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kusema ya kwamba kwa vile uliokoka ukasema umekuja kanisani, jua wewe majaribu yako. Wacha kupatana majaribu kidogo, unaona ni ya kwamba hayo ndio Mungu anasema mtapitia mateso mpaka ndio mtaona mwisho wa dunia, ndio mtamlaki Bwana mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndete urawe no burutwa Nyasaye otetera mateso asinse na wote hivi. Lazima upitie challenge katika ndoa yako, katika pesa zako, katika biashara vyako, katika watoto wako, katika boma yako, katika popote utaenda, safari yote utaenda, utapitia mateso. Lakini mateso ya Bwana ni mazuri kuliko mateso ya duniani. Ndio maana Mungu akasema, nyinyi mlio ndani mwangu furahini na kucheza. Kwa kana gochenga ni mwarembe yane. Biblia inasema nyinyi masikieni, enyi masikini, wale wao wanaowadharau, wanaowapiga mawe. Biblia inasema mtaenda kulaki ufalme wa mbinguni. Haleluya. Tafadhali naomba, nataka kwenda haraka nimalize.
Hapo inasema ya kwamba nisome niruke nisome 13 niendelea. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hivyo atakayevumilia ndio mwisho atakayeokoka. Haleluya. Vumilia. Vumilia. Vumilia kwa jina la Yesu. Upate majaribu, vumilia. Kuna matunda mbele Mungu amekuandalia mama. Wakati unasikia unakuja ibada umechoka, Mungu kuna kitu anaandaa juu yako maishani mwako. Ile siku nasikia kuna uchovu, si mimi nimechoka, nasikia nimekatika katika, sisikii hata nije baada, sisikii hata nione mchungaji. Ile siku kuna Mungu ameandaa kitu chako maishani mwako. Jikamue, naomba sana. Saizi watu wamerudi nyuma katika maombi. Watu walikuwa wanapitia kuja kanisani wamerudi nyuma. Shetani amekuattack, shetani anaweza pitia chochote akuchukue. Akipata wewe una nini, kuna kitu unapenda, hiyo ndio anachukua hapo. Ndio maana Mungu anasema tupende neno lake, tupende maombi, tupende maombi kila siku ili tuweze kushinda shetani. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 3:16 inasema ya kwamba neno la Bwana liwe kwa wingi katika mioyo yenu na lizidi kujaa ndani mwenu, na maombi ya Bwana yawe katika moyo wenu. Na Yesu akaambia wanafunzi wake hiyo Mathayo 24 kwenda chini, kesheni mkiomba, mkisali usiku, maana Mungu anasema atata kama mwizi. Amuka hata saa 9 omba, saa 10 ikifika omba, saa 12 ikifika omba kwa bidii, kwa moyo wako, sacrifice. Biblia inasema mwili wetu ni hekalu, sacrifice roho yako sacrifice kwa Bwana. Anye tome watu ke Nyasaye ndende na achira sori kuna na aroto kura sewemi. Mungu anaweza fanya watu tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kumalizia hapo. Kwa hivyo Mungu amesema atakayevumilia mwishowe ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme utahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda na mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya. Sasa sikia vile Mungu amesema katika Biblia. Ufalme wa Bwana utahubiriwa duniani kote, kanisani mtahubiriwa injili ya Bwana. Hapo ndipo mwisho utakapokuja. Haleluya. Amangana mayana ndikwenga kiyomo elio. Haya sasa mnasikia. Yatahubiriwa kwa nyumba yako, yatahubiriwa popote unaenda. Habari njema itahubiriwa juu yako mama, mtoto unayenisikia, ili upate ujumbe, ili ulite ufalme wa mbinguni. Wengine hawataki kwenda ufalme wa mbinguni, wanaona raha ya dunia imewamaliza. Wanasema mbinguni sisi hatutaki kwenda, tuna pesa. Tukiwa na pesa tunaenda kufanya nini mbinguni? Ukweli kuna mateso. Ile sima, ile moto, ile siku za mwisho kutakuwa na kilio. Si siku za mwisho kutakuwa na kilio. Watu watakuja kusema mbona hawakulisikia neno la Bwana. Ole wako we mwenyewe amue kutoka kwa moyo wetu. Maana Mungu anasema kila siku tunastahili kueneza neno la Bwana kila siku na kulitangaza kwa watu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata ukisoma ile kitabu cha Timotheo wa pili verse 3 inasema ya kwamba lakini mfahamu neno hili, siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari, maana watu watajipenda, watu watakuwa wenye kutukana. Haleluya. Naomba nisomee mahali hapo. Timotheo ya pili 3, nimalizie mahali hapo. Sijui mwenye atanisomea ama nisome. Mwenye amepata. Haleluya. Ama wacha nisome. Biblia inasema kitabu cha Timotheo wa kwanza, Second Timothy ya kabile 3 kuanzia kwanza inasema, lakini mfahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasiokuwa na shukurani, wasiokuwa wasafi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka mema, wasingisiaji, wasaliti, wakali, Wakaidi, wasiotenda mema. Sikia Mungu vile amesema katika Biblia. Alikwisha kutambua mbele, akasema ya kwamba amini, siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Haleluya! Na nyakati tuko sasa ni sasa, watu wanapenda fedha, watu wanatukana. Kuna watoto sasa hawasikizi wazazi wao. Mungu amesema katika Biblia. Sasa jiandaeni kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jiweke tayari sasa, Yesu anarudi. Jiwekeni tayari sasa, Yesu anarudi. Tubu kuanzia sasa, ambia Mungu tukumbuke siku tumefika ni siku za hatari. Siku tumefika ni siku za hatari. Mungu amani nikumbuke. Kumbuka familia yangu. Kumbuka watoto wetu. Kumbuka mgonjwa. Ambia tunaposimama kwa miguu yetu miwili kwa jina la Yesu. Naomba weke sauti hapo, simama kwa miguu yetu miwili. Ambia Mungu hizi ni siku za hatari. Ambia Mungu amani, kumbuka mtu, kumbuka dunia hii, kumbuka watu wote. Oh Baba Yesu Baba. Salenda kwa Bwana, inua mikono yako juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ambia Mungu jambo leo. Mungu afungue moyo wako leo. Hakika natamani Mungu zungumza na mtu mahali hapa kwa jina la Yesu. Oh Baba. Oh Baba. Mungu ni wa neema. Mungu Baba wa Ndani ya mfalme, tunaenda kumaliza mwaka sasa, tunaishi kwa neema yako, hatuishi kwa pesa zetu, hatuishi kwa macho yetu, hatuishi kwa pesa zetu, tunaishi kwa neema yako Baba, hatuishi kwa mali zetu, hatuishi kwa hekima zetu, hatuishi kwa ajili ya kujisifu kwetu, tunaishi kwa neema yako Baba. Neema yako ni ajabu, neema yako inatosha, neema yako inatosha kuinuliwa, neema yako inatosha kubariki mtu mahali hapa, neema yako inatosha.